Khalfan. Unaweza kuanza Dr. Khalfan. Sawa. Tunafahamiana. Naomba tumeshapata chai, nguvu iko vizuri. Sasa usiitumie chai vibaya ukaanza kulala sasa. Naomba sikio lako ili uweze kukipata kile ulichokijia. Tutajifunza, tunasema ni udhibiti wa magonjwa muhimu. Magonjwa ni mengi. Dakika nilizonazo ni 40, siwezi kufundisha yote. Kuna magonjwa zaidi ya 100. Sasa hayo nahitaji hata siku 3 kuyafundisha, lakini nimechagua baadhi ya changamoto ambazo zinatusumbua kwenye mifugo yetu. Ndugu wafugaji, sasa hivi ufugaji umetoka kwenye mazoea ya miaka 60. Tulikuwa tunafuga huria, umerudi kwenye biashara. Ikisha kuwa ni biashara, leo ninakupa ujumbe huu: ufugaji unahitaji umakini. Hakuna mambo ya mkeka hapa ya bahati nasibu kwenye kufuga. Ninakwambia hivi, pata muda. Inawezekana kweli umemwajiri kijana anakuangalizia mifugo yako, sawa, wewe umeajiriwa, lakini wikendi, hata ukirudi jioni, pata muda, ingia, angalia kuku wako wakoje. Kuku anaongea, hawezi kuongea kama unavyoongea wewe, lakini ukimuona kuku ambaye hakula utajua, kuku ambaye hakupata maji utajua, kuku mgonjwa utajua. Mimi hapa ni mfugaji na majukumu yangu, lakini nimeweka kijana kule. Ilikuwa inafikia hatua kuku anaugua, kijana hakwambii. Bananika ile siku 3 4, unafika unakuta kuku wengi wengi, 60% wamejiweka kwenye kingo. Umeona? Sasa kumbe nisingeingia nisingegundua. Ndicho hichi ninachokwambia, pata muda, ingia kwenye banda lako, angalia kinachoendelea. Nakwambia hivi, sasa hivi tunasema ufugaji ni pesa. Mimi ninawajua watu ni mabili, sio milionea, bilionea, sio Zambia wala wapi, Tanzania, sio mikoani, Dar es Salaam, na si mbali, tunasema Ilala hii, na si pengine, ninasema Chanika. Kuna mtu is a billionaire. Kwa nini? Kwa sababu tukisema mtu ana kuku 500,000 anaingiza tray ngapi kwa siku? He is a billionaire, lakini asingeweza kufika kule kama asingekuwa makini. Na ukimsikia historia yake anakuambia, daktari, unakijua chuo cha Kampala? Pale ndo mwanzoni tulikuwa tumepewa mabanda. Watu wa miaka hiyo si mnakumbuka Kampala Gongo la Mboto pale. Walikuwa wamefadhiliwa na serikali, wanafuga tu vikuku vidogo vidogo pale. Akaenda akaenda akaenda. Nani alikuwa anajua Bakhresa kama alikuwa anatengeneza chakula cha mifugo? Mimi ndio nilijua hapa. Ambia Bakhresa unayemwona huyu alikuwa anatengeneza chakula cha mifugo. Lakini ni mtu alikuwa ni madhubuti. Kwa nimechukua muda kidogo hapa kwa sababu hapa nataka unielewe tunakoenda. Sasa mada yangu mimi nazungumzia magonjwa. Mimi nakuuliza hivi, unajua ni nini maana ya ugonjwa? Hakuna definition kubwa au maana kubwa ya ugonjwa. Ni kile kitendo cha mfumo wowote wa kuku wako kushindwa kufanya kazi. Maana yake kuku wako huyo anaumwa. Choo hakitoki vizuri, anaharisha, anachama mdomo, amejikunyata, ameshusha mbawa. Huu ndo maana ya tafsiri kwa lugha nyepesi kabisa, kuku wako anaumwa, na ndo tunasema ni ugonjwa. Nasema hivi, kuna baadhi ya vitu ambavyo wewe sasa leo unaoandika, hebu andika sasa utoke navyo kwamba hivi unasema kwamba ugonjwa, nitamtambuaje kuku mgonjwa? Kwa sababu ugonjwa kwenye kuku unakuja taratibu taratibu. Yaani kuku haugui leo akafa leo, haiwezekani. Anaugua leo, anaweza kukaa mpaka siku 4 ule ugonjwa ukaanza kujidhihirisha. Anaenda kidogo kidogo hivyo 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 mpaka anakuja kufa. Unakuta kumbe kuku alipata ugonjwa wiki 2 zilizopita. Kwa kuna vitu utoke navyo. Kwanza tunasema wanapoteza hamu ya kula. Kupoteza hamu ya kula. Hivi nyuma mnanisikia? Na kifua kizito naweza kuongea zaidi. Niongeze sauti au hapa hapa? Niongeze? Haya sawa, nitaongeza.
Nasema hivi, kuku kupoteza hamu ya kula. Ulikuwa unalisha kilo 50, sasa wanaanza 45. Inakuwaje? Si ndio? Kuku wako wale wale hawajafa. Inaenda inashuka inashuka. Hiyo ni dalili kwamba kuku wako wamepata maambukizi. Huenda dalili hawajaanza kuonyesha ile ya macho, lakini tayari wamepata maambukizi. Dalili nyingine tunasema inaenda wanaanza kuzubaa. Wanazubaa, hawachangamki. Unajua kuku unapoingia kuku mzima unamjua. Yuko bize na maji na chakula. Lakini unapokuta huko amekaa tu hivi pembeni, sinzia, hapo kuna shida. Andika hiyo. Tunaenda mbali, tunasema manyoya kutimka. Kutimka ni shape ya manyoya ya kuku tunayajua Tunafahamu manyoya ya kuku, si ndio? Yanavokaa vizuri. Sasa yale unakuta yametimka. Inaenda mbele zinaanza kujitokeza dalili, kukohoa, sikupiga chafya, sijui makamasi. Zote hizo ni dalili kwamba tayari una changamoto kwenye kuku wako. Kupumua kwa shida, kutoa kinyesi chenye damu, huyo ni mbali sasa, huko ishafika mpaka sasa wale wadudu washa anza kutoa kinyesi chenye damu. Hatimaye sasa kama ni mzembe ulikuwa huingii kukagua kuku wako, hitimisho tunalipata kwenye vifo, utaanza kufukia. Tuko pamoja? Nasema hivi, ondoka na kitu hiki. Magonjwa yana visababishi vingi, lakini unapoona changamoto yoyote kwenye banda lako, kwenye mifugo yako, hasa mimi leo nazungumzia kuku wafugwao, nasema hivi, hebu anza kuangalia ubora wako wa chakula kwanza. Wengine tunabadilisha, ulikuwa unalisha chakula cha pellets, wale tunaofuga broiler, unaona tena wale tunaoanza anza ambao sio wenyeji, amini hatuna uzoefu. Mfuko 80,000, unaona mbona kuna jamaa atengeneza mashi hapa shilingi 40,000 tu, wewe unapapokea unatandika broiler tayari wanaanza kukosa nguvu, hawatembei. Kwanza kuangalia ubora wa chakula. Umefanya nini kwenye chakula? Ni kile kile au umebadilisha? Tunasema angalia mwanga. Je, kuku wako wanapata mwanga? Upo? Wanaona kile chakula, wanayaona maji? Tunasema hewa safi. Wamebanana? Je, kuna madirisha yanayopitisha hewa? Hewa inaingia na kutoka bandani? Hivi vyote ni vitu ambavyo unatakiwa uviangalie. Maji safi, nafasi, banda bora na vitu kama hivyo. Nasema hivi, au kuku unaoona ni kuku chotara. Mama zangu tunaofuga kuku chotara tunawadhulumu sana hawa viumbe hao. Mtakubaliana na mimi, tunapata changamoto kubwa kuliko watu unavyofuga broiler. Unajua kwa nini? Broiler huko makini sana. Unafuata ile starter siku 14, si grower si siku 7, finisher siku 7 zingine, siku 28 nitakuwa nimeuza, lakini hao unajisahau. Unaenda kuweka oda vifaranga chotara kwa anayetotolesha, unaleta unaanza kulisha pumba muda huo huo. Mama zangu, tunachelewa kufika kileleni. Kilele cha mafanikio lakini, si ndio? Ehe. Tunachelewa kufika kwenye mafanikio. Hawa kuku ukiwalisha chakula ambacho sio kizuri, mwezi mmoja watapambana na kuhakikishia hata kufa atakuwa ataenda. Kuanzia wiki ya 5 wanaanza kufa hawa na kuugua. Kwa jitahidi kama umeamua kufuga hawa kuku chotara, jitahidi wiki 2 za mwanzo, ingia gharama kidogo, kanunue chakula cha pellets wapatie, si ndio? Wiki 2 za mwisho nunua tena chakula cha pellets wapatie. Baada ya hapo anza kufanya mambo yako sasa, wataenda hao, watakuwa mpaka mwisho, wana uwezo, kwa sababu ule mwezi wa kwanza ndipo wanapotengeneza kinga yao ya mwili, ndipo wanapotengeneza ni jinsi gani kuku atakavyokuwa. Sasa ukianza kufanya mambo ambayo si mazuri kuanzia wiki ya kwanza, wiki ya 5 hautaokota wa kutosha tu. Kuna mtu ni mfugaji alikuwa na kuku 3,000. Kuku 3,000 chotara aina ya Sasso. Kawaleta, alikuwa anachukua pumba, Anachukua na mashudu ya alizeti, amemaliza. Kuanzia first day, tunasema day one, walienda kwa sababu wale wana tunasema maternal immunity ipo na bado kuna ile yoko ina nutrition na nini, wanaenda kuitumia ile ambayo imetoka kwa mama zao, lakini ikishafikia mwezi inakata. Hapo ndipo alianza kuokota na kuhakikishia hivi, hakuponyesha kuku isipokuwa kati ya 3,000 walibaki 200. Sisi tumeelewana hapo? Kwa teki tunaofuga kuku chotara tusiwadhulumu. Umuhimu wa mwanga hakuna cha kuongea zaidi, aone chakula aone maji. Nafasi nitaongea kidogo kidogo hapa. Tunasema hivi, hii niliyoshika hapa mnaifahamu hii? Hii ni drinker, lakini hii ni automatic, si ndio? Tunasema hivi, kati ya kuku mmoja na mwingine tunahitaji tupate 2.5 cm, si ndio? Kwa sababu ili wewe uweze kuelewa, tunasemaga kuku hiki kimoja hiki kuku 50. Kile cha kawaida kile tulivyovizoea vile vya manyo ambavyo lazima ukajaze mwenyewe, tunasema kuku 25 mpaka 33, si ndio? 25 mpaka 33. Lakini ni muhimu sana vyombo vya maji bandani kwako vitoshe kulingana na idadi ya kuku ulionao. Kama unatumia automatic una kuku 1000, gawa tu, ni hesabu ya kugawa, si ndio? Kama unatumia manyo unaenda kujaza mwenyewe na ndoo, basi gawa kwa 30 ama 25 kwenda mbele mpaka 30. Vyombo vya maji lazima vitoshe na lazima viweke kwenye mpangilio ambao uko sawa. Sio labda unataka kutumia fida 40 afu zote unaziweka upande mmoja. Hapana, zipange vizuri ili kuku waweze kupata maji sawa sawa. Hiyo ya manyo iliyokuja sasa hivi hiyo ya manyo na fida ya manyo hiyo lazima utumie nguvu kuweka. Kitu kingine tunasema maji safi. Ondoka na hili leo. Tunawadhulumu sana kuku wetu. Tunasema hivi, maji ambayo huwezi wewe mwenyewe kuyanywa usimpe kuku. Umeelewana eh? Maji lazima yawe safi na yawe salama, kwa sababu kuna baadhi ya magonjwa yanaenezwa na maji machafu, mfano typhoid, umeelewana, coccidiosis na magonjwa mengineyo. Kwa maji lazima yawe safi na salama, ya hata ukiwa na kiu unaweza ukanywa. Hayo ndio tunataka umpatie kuku wetu. Banda bora, tunasema banda, ondoka na hii leo, rahisi rahisi, nyepesi tu. Tunasema hivi, banda linakuwa liwe na sifa nyingi, lakini sifa muhimu namba moja, natakiwa liwe na hewa. Banda lisilokuwa na hewa, maradhi ni mengi, kwa sababu kuku anajisaidia mle. Wewe unaenda chooni, si ndio? Hivi mtu akikukalisha chooni mle siku nzima vipi? Kwamba hamna kutoka. Sasa wenzio wanajisaidia pale pale na wanaishi humo humo. Kwa hiyo tunahitaji hewa iweze kuingia, ibebe ile harufu ya amonia, ipeleke nje. Umeelewa? Kwa banda lazima liwe na hewa ya kutosha. Na uelekeo pia tunasema likinzane, madirisha yako yakinzane na jua linakotoka. Ipige pembeni, jua lipite juu. Sio madirisha yaangalie jua linakotoka na linakozamia. Maana jua lote litaingia ndani, temperature itapanda sana juu. Ndugu wafugaji, tunapata changamoto nyingi sana tunapofuga kuku. Kuku wana muda mwingine unakuwa na kuku kwa broiler, wanapumua kwa tabu. Muda mwingine wanapata changamoto za mafua, toka makamasi. Muda mwingine damu, muda mwingine sijui amejisaidia kinyesi cheupe, muda mwingine hivyo. Basi mambo ni mengi kwa kweli, lakini haya yote kwa kweli hutupelekea kwenye hasara kubwa kwenye ufugaji. Mji wa Dar es Salaam tunaofuga layers tuna changamoto kubwa sana, ni kwa sababu ya mabadiliko ya hali ya hewa. Mfano, juzi tu hapo tulipata mvua kubwa sana. Kwanza tutoka kupigwa na joto la hatari, si ndio? Tunacheza mpaka 33, 31.
Hiyo ni stress kwa kuku. Ghafla tu mvua zikaja wiki nzima, joto likashuka 27. Umeona? Sasa hivi tena limepanda. Kwa hiyo ni stress kwa kuku. Kwa mabadiliko ya hali ya hewa, magonjwa, tunashindwa kufikia malengo yetu, uzalishaji duni, ukuaji ambao ni mdogo. Kwa hiyo naomba leo unisikilize kwa makini, walau kuweza kupunguza hizi changamoto ili tuweze kuongeza kipato chetu, kwa sababu tunafuga ili tupate pesa, si ndio? Tunafuga ili tupate pesa. Mimi namfuga broiler, baada ya wiki 4 ikiwezekana nimuuze siku 28. Broiler akishafika siku 35, unadhani ni hasara gani mimi nimepata siku 7 hizo? Si ndio? Inawezekana kuna makosa niliyafanya mwanzoni, na ndio maana sasa leo tumekuiteni tuwaonyeshe ni namna gani ya kuweza kupambana na haya matatizo ambayo yanatukumba kwenye mifugo yetu. Nimeandika changamoto ya coccidiosis. Nimekosa lugha nzuri ya Kiswahili ili uweze kunielewa, lakini nikiandika hivi inaeleweka kwamba kuna muda kuku anajisaidia kinyesi au choo chake kinakuwa na damu, lakini mpaka unaona damu hiyo ni stage ya mwisho, yani kuna mambo yaishavurugwa huko, si ndio? Lakini kama umeandika vizuri ile kusubaa, kusinzia ndio vitu vya mwanzo hivyo, kupunguza kula, kwa unatakiwa vinoti ili uweze kwenda kumuona mtaalamu wa mifugo akupatie dawa sahihi kabla haijafika stage ya damu. Tunasema dalili ni hizo, kutoa choo chenye damu iki hapa, lakini ikifika huku iko yani ishafika, yani ishaharibu vitu vingi. Nyingine nasema kuku huzubaa, kushusha mbawa, hizi ni dalili za mwanzo mwanzo kama hivyo. Umemwona? Dalili za mwanzo mwanzo hizi. Tunasema vifo, hii sasa ni mwisho sasa, ushaacha, ushazembea. Sasa ikishafika huku tunasema kwa heri ya kuonana, ni mkono wa kwa heri. Hiyo ni hasara. Sasa ndugu wafugaji, nataka leo sasa upate somo. Hii upate popote, nakwambia. Nisikilize vizuri. Pata somo. Hivi huu ugonjwa tunasema kuku anatoa kinyesi chenye damu. Hii ni nini? Kwani kuna nini? Yaani imekwaje kuwaje? Si ndio? Kinachotokea ndugu mfugaji, huu ugonjwa uko bandani kwako, si ndio? Na nataka nikwambie hii hata wazungu wanajitahidi kuleta chanjo na nini, lakini ni ugonjwa ambao unapatikana duniani kote anakofugwa ndege. Sawa eh? Kinachotokea kuku, mnamwona yule kule point yangu sio huyu hapa, umemwona? Kwa kinacho imeanzia hapa, kuku anajisaidia kinyesi. Kawaida kuku lazima ajisaidie kinyesi kwa sababu ni kiumbe hai, lazima atoe taka mwili, huwezi kumzuia, si ndio? Hana makosa. Lakini kile kinyesi anachokitoa kinatoka na mayai ya wadudu, si ndio? Yale mayai yakishatoka muda ule ule hayana madhara kwa kuku. Sasa leo ndio utanisikia kwa nini watu tunasema si unyevu, si nini? Utaelewa leo kwa nini watu tunang'ang'aniza hicho kitu. Akishatoa yale mayai, haya mayai yanahitaji uwepo wa joto, yanahitaji uwepo wa oksijeni na unyevu ili yaweze kutoka kwenye steji moja kwenda kwenye steji ya maambukizi, ili huyu hapa akila tu hiyo yai tayari ameshapata huo ugonjwa. Tumeelewana hapo? Sasa ndo akishakula tu hapa, huu mshale huu, wanakimbilia hapa, ndo maisha yao yalipo, wala sio hapa wala hapa, hapa kuanzia hapa wanakuja hapa. Na hii ndo mtambo wetu. Unapolisha stata yako ndugu mfugaji, kuku anakula chakula kinatulia kidogo hapa, kitakuja mpaka hapa. Hapa ndo maisha yanaanzia, vitamini zote zile, mabusta yote unayonunua yale yote, dawa zote hapa. Hapa ndo mahala pake. Pakisha haribiwa hapa hamna kitu tena. Kwa hawa nao wanajua hapa ndo kuna lishe, wanakuja hapa. Sasa akishakuja hapa nini kinatokea? Twende pamoja. Ni hivi. Utumbo wote umeliwa. Hawa jamaa wakifika kwenye kuta za tumbo ni kushambulia. Bora hata wangefika basi wakatulia wakawa wavumilivu. Ni wasumbufu. Yaani ushawahi kunani majani nyumbani kwako? Kwa wanashambulia kuta zote hizi, zote zinakuanguka, ni kupasua pasua. Umeona hali? Hebu angalia ndani. Hapa tumechana hapa. Umeona? Shapasua. Ni hawa wadudu nao washaingia kwenye stage yao ya maisha, kwa sababu stage yao ya maisha inafanyika kwenye utumbo.
Na kinachofuata sasa ni hiki hapa. Kwa kwangua ile damu, kuku anaitoa kama njia ya haja kubwa, na ndipo wewe unapoona damu. Sasa tuulizane, hivi mpaka unaona damu, mmeshaona kuna stage nyingi zimepita, si ndio? Kumbe ulitakiwa uwe makini kuanzia mwanzoni. Kuanzia mwanzo, kwanza ujitahidi kumzuia kuku wako asipate kabisa hayo maradhi kama unaweza. Ukijaribu kufanya hizo mbinu, maana yake utapunguza, si ndio? Utapunguza, kuzuia kabisa wadudu wasiingie. Wakiingia, jitahidi watambue mapema kabla hawajaleta madhara, si ndio? Sasa nisikilize. Nimeandika hapo namna sahihi ya kupambana na coccidiosis. Ndugu mfugaji, andika hivi. Namna ya kwanza ni kuzuia hawa wadudu wasilete madhara yoyote. Hiyo ndo namna bora. Namba moja, uzuie wasilete madhara, kwa sababu huwezi kuwazuia wasiwepo. Kuwepo watakuwepo tu. Unatakiwa uzuie wasilete madhara. Namba moja, tunasema jitahidi kuzuia unyevu bandani. Jitahidi, ndio maana muda mwingine tunasema maranda, jitahidi basi kidole chako hiki ukiweka ile, unapotandaza maranda ukiweka kidole basi walau kifike kidole, hayo maranda yataweza kufyonza ule unyevu unyevu. Maana yake utazuia ile stage niliyokuambia, ili yai liweze kumdhuru kuku lazima unyevu uwepo. Kwa unaona wewe hapo umeanza kuzuia nini? Unyevu. Joto huwezi kulizuia kwa sababu joto Mungu ndiye analicontrol, si ndio? Lakini unyevu unaweza kuzuia maji yasizagae bandani. Ndio maana tunasema unapoweka, ondoka na hii leo. Wale tunaotumia manyo drinkers unawajaza leo, unaiweka hapa, tunakwambia ihamishe, usiweke hapo, yani kila siku iko hapo hapo, maji yanamwagika pale, panatengeneza unyevu pale. Na kama ni una tabia hiyo, nenda kaangalie leo, utapakuta kuzunguka pale pabichi kabisa pale. Na kuku, ondoka hii leo. Kuku huwezi kumzuia kudonoa chini, ndo kawaida yake, ndo tabia yake. Kuku ukimweka tu leo hapa, cha kwanza anafanya nini? Angalia jiwe anakula. Utamzuia? Huwezi kumzuia. Pakishakuwa pale pabichi atakula tu ule uchafu. Ukifika tu unakuta anakula pale pale, kwa anakuwa anakula wale wadudu. Kwa hiyo namna sahihi ulitakiwa leo umeweka hapa, baada ya siku tatu drinka ihamishe hapa pakauke. Tumeelewa? Mnanielewa sijui? Nipigeni makofi sasa kama mnanielewa. Tunakuwa pamoja hivyo. Msikae kimya. Usafi, kuna disinfectant huwa zinaenda kuua yale mayai bandani. Unaweza kutumia kama viridi. Kwa zinaenda, tunajaribu kuzungumza hapa sio kitaalamu tunasema ku eradication. We are not eradicating here. Tunajaribu kufanya nini? Kupunguza yale madhara, si ndio? Sasa tunaenda mbali. Unajua teknolojia ndio inakuja inatusaidia. Unajua muda mwingine tunapata changamoto, lakini nasema hivi, kuna kitu kinaitwa coccidiostat. Hiyo ni sheria. Mtu anapotengeneza chakula cha kuuza, kwa sababu coccidiosis imeenea, ni lazima aweke coccidiostat. Coccidiostat ni dawa za kwenda kuharibu mfumo wa hawa vimelea wasilete madhara kwa kuku. Sasa leo hii nimeileta makususi kabisa kwa wale tunaotengeneza chakula chetu wenyewe. Tunyoosha mikono juu. Wenyewe tunaenda kuchanganya. Wale ambao tunalisha punje ulishawekewa tayari. Lazima wananunua, tunawauzia. Lazima, kwa sababu asipoweka broiler, usipomwekea hii hutoboi. Yaani hutoboi. Na siku kilisha chakula hajaweka hii hutoboi, kwa sababu wadudu wapo na kinga ya broiler ni ndogo sana. Ni kuku ambao katika, nadhani katika kuku wote wako dhaifu sana. Wanakuwekea. Kwa wale tunaotengeneza chakula kwa ajili ya chotara, kuku wetu wa mayai, tafadhali ala ala babangu, mamangu, hii ni Ridocox. Kazi yake ni moja tu. Ina kazi mbili kwanza. Ni si mnaiona, si ndio? Kamera wanaangalia kwenye TV, ukikisogeza hivi wakakiona vizuri hiki, nadhani utakuwa umewasaidia. Wala hata waangalie picha. Hii Inakwenda kuvuruga mfumo kwenye utumbo wa wale wadudu. Kabla hawajaanza kubomoa utumbo, unaenda kustopisha. Ndio maana neno start, coccidio start. Kuna si pale kwa static, static yani kusimamisha, eh? Si ndio eh? Kwa hii inaenda kusimamisha ile cycle ya coccidia. Coccidia hawa ni Eimeria. Hii ni Ridocox. Nataka leo ondoke na hii tu. Wale tunaotengeneza chakula utaipata kwa bei ya chini, kwa sababu kutibu coccidiosis, ndugu mfugaji, ni kazi ujue, na kuna dawa za bei ghali kweli kweli, utaziona hapa. Hii haifiki hata 5,000 muda mwingine kuinunua, lakini kutibu kwa kutumia Amprolium kama una kuku wengi ukinunua nusu ni 20,000. Na sasa yule utachagua, Waingereza wanasema you choose yourself where to be, 20,000 ama 4,000, si ndio? Kwa sababu hii ina uwezo mkubwa 98% kuzuia ugonjwa, si ndio? Kwa unachanganya kwenye chakula, una prevent wadudu wale wasikuletee madhara. Ridocox. Nadhani slide inayofuata nimeshaizungumza kitu gani inaenda kufanya. Huu ni mzunguko wa wadudu wakishakula, apita kwenye mzunguko. Huu ni utumbo jinsi inavyofanya kazi, kwa nishazungumza, nadhani tumeelewana hapo. Sasa tiba. Tiba. Naomba uondoke na hiki ndugu yangu mfugaji. Tuna kampeni ya tunasema tupunguze matumizi ya dawa, si ndio? Na kupunguza matumizi ya dawa ya antibiotiki ni katika kuzuia, lakini we mwenyewe ni shahidi. Hivi kuna kiumbe kisafi zaidi ya mwanadamu? Eh? Mtu ambaye kiumbe kisafi kabla ajala ananawa maji, yani kila kitu anajitahidi, kwani huugui? Ugonjwa umetoka? Tuulizane. Ko in Africa there is no anything tunasema nil use of antibiotics. No, hakuna nil. Tutasema minimize, punguza, lakini sio kwamba hakuna. Halipo, maybe baadaye tukija kuwa developed. Halipo. Na kuhakikishia, mimi ni mtaalamu, tunafanya nao consultation, hakuna shamba lolote unalolijua halina changamoto ya magonjwa na hawatumii dawa. Sema wao wanatumia pale inapotakiwa. Kwa hatuwezi kupingana kabisa, dawa lazima utatumia tu pale inapotakiwa, kwa sababu wewe unafuga kiumbe hai, lile sio jiwe, ni kiumbe kina mifumo yote, mfumo wa hewa, mfumo wa chakula, mfumo wa nini, mfumo. Kiumbe hai lazima kinapata maradhi. Kikishapata maradhi lazima kipate tiba. Sisi tunaelewana hapo? Kwa hiyo tuondoke na msamiati, tunapunguza, hatuzuii. Hakuna neno eradication, tuna minimize, tunapunguza matumizi. Kwa tiba ya ugonjwa, tiba mama siku zote huwa ni Amprolium. Jamani, huu ugonjwa wa coccidiosis ni kama amiba kwa binadamu. Tunaelewana eh? Kwa dawa mama kabisa huwa ni Amprolium. Nenda kote zunguka, huwa ni hii. Na ni moja tu, kwa sababu wale viumbe wanategemea uwepo wa vitamin B1, thiamine B1, na hii ina analog ya thiamine. Kwa inaenda kuzuia uwepo wa vitamin B1. Wale coccidia wakishakosa vitamin B1 wana suffocate kwa sababu ya kukosa nutrition, wanakufa. Ndivyo inavyoenda kufanya kazi hii. Analog ya thiamine ambayo inahitajika sana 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 na Eimeria. Na ndio maana tunasema unapokuwa unatibu coccidiosis, epuka sana vitamin zenye B1 kwa sababu unaenda kuisuffocate hii. Yenyewe inaenda kuondoa vitamin B1. Wewe nayo unaongezea vitamin B1. Ukishindwa kabisa, angalia kuna vitamin nitakuonyesha hapa ambayo ni sahihi, haina B1. Kwa kagua unapokuwa unatibu coccidiosis, angalia usitumie vitamin yenye B1 kwa sababu unaenda kuzuia process ya kutibu. Muda mwingine kama tulivyoona, huu ugonjwa unaenda kuchana chana utumbo, si ndio? Inakuja kusababisha maambukizi ya upili, tunasema secondary bacterial infection. Kwa sababu bakteria wako mle mle, wewe umeshatoboa, umeshatengeneza kidonda, kifuatacho ni nini? Wanapita. Kwa ndio maana muda mwingine unaweza kutumia Amprolium, Amprofa kutibu, lakini unaona kama vile hawatoi tena kile kinyesi cha damu, lakini mbona bado wanasinzia hawa?
Kumbe tayari typhoid aishaingia zamani kwa kile kidonda pale, kinga ilishuka, si ndio? Kwa useme dawa feki hii sijui dawa mbona haitibwa? Ndugu yangu, kwenye magonjwa kuna mambo mengi. Hata wewe ukiumwa malaria, si unaanza mseto, si mda mwingine inakataa. Kwani mseto haufanyi kazi? Wanaenda kukutandika kwinini, si ndio? Wakati ulitumia mseto mwanzoni. Kwa hizi dawa zinatofautiana grade kulingana na stage ya nini ya ugonjwa. Kwa hiyo hiyo ni FB3. Iandikeni FB3. FB3. FB3 ni dawa aina ya sulfa, salama pia kwa kuku wanaotaga, wanaweza wakapewa, na ina uwezo wa kutibu both side, bacteria infection na coccidia. Kwa hiyo ni dawa salama kabisa kutibu ugonjwa wa kuhara damu na maambukizi kama typhoid na mengineyo. Hii hapa. Sawa eh? FB3 dawa maarufu sana FB3, FB3 tunaita, lakini ukiisoma imeandikwa FB namba 3. Pengine nimemaliza. Dawa inayofuata nadhani maarufu sana, Optimafarm, kwa tuiache. Sasa sayansi inaenda kwa kasi. Mimi ninafuga kuku wangu wa broiler. Mimi nakimbizana na muda. Ikitokea lolote hapa katikati kuku wangu wanadumaa. Si ndio? Farmer Center tukaona hapana. Kwani sisi wakubwa bana? Si mmesikia mambo yetu hapo? Tuko Zambia, si South Africa, si Zimbabwe, si wapi? Kwani sisi teknolojia ituache? Kwani wazungu wao wamewezaje kutumia hii? Tukaichukua, tumeleta kitu kinaitwa Totacox. Ni dozi ya siku 2 tu na inaleta matokeo ndani ya muda mfupi. Nini? Kwa sababu gani? Uweze kuliondoa tatizo haraka, uwape nafasi kuku waweze kula, waweze kupona. Kwa hiyo iandike Totacox, ni dawa pia ya coccidiosis. Nimemaliza upande wa macoccidiosis na manini na manini. Hiyo nadhani ni ugonjwa nimeuchagua, tutakuwa pamoja kwamba sijakosea, si ndio? Sijakosea eh? Kwa hiyo nyingine ni typhoid. Typhoid ya kuku. Nataja typhoid kwa lugha nyepesi ili unielewe, lakini typhoid ni ugonjwa ambao ni complex na uko aina kama tatu hivi. Hizo aina achana nazo, tutabaki nazo sisi wasomi, lakini wewe elewa tu typhoid. Tuko pamoja? Kinyesi cheupe. Umeona hiyo eh? Kuzubaa. Muda mwingine kinyesi kinagandia nyuma kwenye njia ya haja kubwa. Wale mliokaa kwenye bench kule siti mbili za mwisho, tuko pamoja kwenye speaker kule. Tunazungumza sasa hivi ugonjwa gani? Tuko pamoja. Jamani, hiyo ni typhoid. Hebu nisikilize leo kwa makini, ni kitu gani ambacho huwa kinatokea. Nitakujaribu kukupa elimu fupi tu. Ni kitu gani ambacho huwa kinatokea? Kwanza, maambukizi. Ndugu mfugaji, huu ugonjwa ni changamoto, ni complex. Ukisema complex ni kitu ambacho ni mvurugo, mvurugo, yani neno confusion mnaelewa? Yaani ni vijana wanasema kuzengua. Yaani ni ugonjwa ambao yani ni unasababishwa na vitu lukuki. Marekani wenzetu wameweza kusema eradication. Sisi Afrika bado tunapambana nao. Na unasababishwa na vitu vingi. Mfano, tunasema chakula, si ndio? Pili, tunasema hata yule anayekuletea vifaranga anaweza akaja na ugonjwa, kwa sababu abeba vifaranga box 10, leo atapita kwa Amina, anapisha box 5, anakuletea we box 5. Kumbe alipopita kwa Amina akabeba typhoid. Anakuja unamruhusu, anaingia mpaka ndani kuweka vifaranga, anakanyaga pale, anakuachia wadudu, yeye anaondoka zake bila wewe hata kujua. Kwa ni complex. Kuna sababu umeona line hizo, line hizo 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 zote ni njia za kuanzia hapa njoo njoo vyote hivi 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 mpaka na wewe upo. Yaani wewe pia ni sababu ya typhoid. Sasa kuku hawezi kujifuga mwenyewe kama ndio hivyo sasa, si ndio? Kwa ni ugonjwa ambao ni changamoto, lakini tunasema hivi, sisi tunataka tupate pesa. Hakuna changamoto mbele ya binadamu. Tunapambana na changamoto hiyo. Kabla ya kuanza kupambana na hii changamoto, hebu angalia ambacho huwa kinatokea. Huyo ni bakteria. Kiuhalisia, ili kuku aweze kupata typhoid lazima amle kwanza huyo.
Yaani ndio stage namba moja, lazima amle. Na akisha mla anakoenda kukimbilia, mhanga wa kwanza ni huyo, ataingia kwenye damu, atazunguka. Lakini ni kitu gani hicho nilichoweka hapo? Hilo ni ini, huyo ndo mhanga. Lakini sio ini peke yake. Tunasema hivi, ugonjwa wa typhoid ni multi ni vitu vingi, multi-systemic disease. Inaenda kuathiri mfumo zaidi ya mmoja, na mbaya zaidi inaenda kwenye mifumo muhimu sana kwenye kuku. Kinachofuata pia inakimbilia hapo. Hayo najua hamwezi kujua, lakini ndugu yangu, hilo ni figo la kuku. Tumeelewana? Linaathiriwa na typhoid, linavimba kutoka kwenye ile hali yake ya kawaida. Figo linavimba, linakuwa kubwa kama unavyoona hivyo. Hii sio size ya kawaida ya figo. Figo huwa limejificha. Sasa hili unaona lilivyo hivi. Na kazi ya figo, chuja damu, si ndio? Detox, tunasema detoxification, kuondoa sumu, kuchuja damu, vitu vingi vinafanyika pale. Kinachokuja kutokea ni kuferi kwa figo. Tungekuwa tunafanya dialysis kwa kuku, absolutely mtu tungemfanyia dialysis, lakini hatufanyi. So unachokuja kukiona ni hicho hiki hapa. Baada ya figo kuferi, huu ni mkojo. Kuku anakojoa jamani, tunaelewana? Lakini mkojo wa kuku hautakiwi kutoka hivi. Ni sasa binadamu kweli, binadamu tunakojoa muda wote, siku nzima ukojoe eh? Kwa huu ni mkojo wa kuku. Manake kilichotokea hapa, figo limefeli. Baada ya kufeli, hiki ndo kilichokuja. Tumeelewana? Kabla ya huko tunasema hivi, ili lile yai unaoliona lile liweze kutengenezwa lazima lipite, yani lazima hiki kitu kihusike. Chochote kitakachokuja kuathiri hiki ini, chochote kinachoathiri ini, huwezi kupata yai, huwezi, kwa sababu vichocheo kwenye kichwa, kwenye yai, ovary, ini, tuone yai linatoka. Kwa kitendo cha typhoid kwenda kwenye ini, maana yake tayari shashambulia maisha ya kuku, na ndio maana tunapata vifo vingi sana, kwa sababu either ya ini kufeli na figo kufeli, unaona vifo. Kwa mpaka unakuja kuona stage hii, maana yake umechelewa. Kuna stage za mwanzo kuzikariri zile, kushusha kula, kusinzia, kujitenga, ni vitu vya mwanzo, si vitu kawaida kwa mnyama. Na hiyo ndo lugha ya mnyama. Kuongea kwa mnyama ndo huko. Ukimkuta tu amekaa pembeni hivi amejitenga, unaona oh, tayari. Mtenge, mtoe, asije akaendeleza maradhi kwa wengine. Kwa unamchukua yule, unamweka pembeni, unadili naye. Wakati wengine pia na wenyewe unatafuta ushauri kwa mtaalamu kama atakupa dawa na vitu vinginevyo. Sasa tunasema hivi, siku zote wewe mfugaji jitahidi kuzuia maradhi yasiingie. Ndio nikasema hivi, biosecurity umelisikia sana. Yaani hili neno huwezi kuzungumza magonjwa bila kulitaja, watakufungia hata cheti. How can you teach disease without biosecurity? Kwa biosecurity maana yake ni nini? Wala lugha ya kitaalamu ziko za aina milioni huko nyingi mno, lakini wewe ondoka leo ni kuzuia beria, yani stop wale bakteria, stop, usiingie huko. Teknolojia zipo. Mimi leo nimekuletea Noflox. Wale tunaotengeneza chakula chetu wenyewe, again, kuku wa mayai, lakini hasa hasa hapa nazungumzia kuku wadogo ambao hawajaanza kutaga. Hii hapa Noflox. Hii ni Norfloxacin, ni dawa ambazo ni very strong sana, ni dawa ya madhubuti kabisa, zinafahamika kwa ushupavu wake. Ukiweka kwenye chakula ko unaenda kuua vile vimelea na hatimaye unazuia maambukizi. Kaka pale naona analala. Sasa kuna either of the two, chai ama somo halipandi. Shekhe, akhi, unalala. Asalamu alaikum. Usilale bana, tumekuja kujifunza kwa sababu hiki ndio kilichokuleta. Usipokipata hiki, otherwise utapata chakula tu, si ndio? Usilale bana, si ndio? Mgeukie jirani yako mwambie, ndugu yangu usilale. Mwambie msilale bana. Ah! Usilale wala wasinzia. Usilale wala. TV zinaonyesha huko. Niko live Ambao mko kwenye TV, niko live. Sawa sawa. Sasa tiba, niko live, yani hapa tunatembea dunia nzima hapa. Yani hapa mpaka nani yule rais wa Marekani anaitwa nani? Yaani kama ameingia YouTube ananiona hapa. Sio masiara. Kwa hiyo tiba tunasema hizi dawa zina stage. Kama nilivyosema kwamba matumizi ya dawa hayakwepeki. Kuna stage lazima umtibu kuku. Si ndio? Kwa ile ni Trimafam ndo first line yetu kwenye ugonjwa huu. Lakini angalizo kwa kuku ambao hawajaanza kutaga. Sawa eh? Kwa kuku wote ambao ni chini hapo unawapa Trimafam. Lakini kuna Fluban. Mimi ngoja nizungumze kitu kimoja kwenye Fluban hapa. Unajua nimekutana na changamoto naambia, unajua ka Fluban ni kadawa fulani hivi laini laini hivi. Hivi haka kanaweza kakatibu kweli? Ndugu mfugaji, usicheze na enrofloxacin. Katika grupu za antibiotiki hii kuna lugha mbili tunazitumiaga kuangalia uwezo wa dawa. Kuna tunasema bactericidal and bacteriostatic. Static anafubaza, lakini huyu ni sido, sido ni sumu, anaenda kuua. Kwa hii ni dawa strong sana hii. Na ukitaka uchukue mfano wangu leo, lakini usiende kujaribu nyumbani. Ukitaka kajaribu, chukua kuku wako wale wale, chukua milizi 50 ya Fluban weka kwenye lita 10 wapatie kuku. Utakielewa unachokimaanisha. Tumeelewa? Kwa hii ni dawa strong sana, na ndio maana ina dozi yake 10 kwa lita 20 ama 20 kwa lita 20. Tukienda 30 tuna sababu na hatuvuki 30. Tumeelewa? Kwa sio dawa ya mchezo mchezo, inatibu typhoid, inatibu mafua. Kwa ni dawa ambayo ni strong sana. Again FB3 nilishaitaja na Noflox. Noflox ni tunasema ni Norfloxacin. Ni grupu moja la Fluban, ni dawa pia ambayo unaweza kuitumia kuondoa tatizo la typhoid. Changamoto nyingine nimependa nizungumzie hiki kitu, mafua, si ndio? Na mimi nimependa nitumie lugha hiyo hiyo mnaoijua, mafua. Lakini ondoka na leo hii, ndugu mfugaji, mafua ni kama homa kwa binadamu. Hivi ukiwa na homa unajua unaumwa nini? Tunasema kwamba si kila homa ni nini? Ni malaria, si ndio? Na sio kila mafua kwamba ni mafua unavyojua wewe. Yana sababu zake. Mafua inaweza ni kwa sababu ya mazingira, inaweza ikawa ni sababu ya maambukizi na vitu vinginevyo. Sasa hivi ni nini hutokea? Mimi nitataja vitu viwili ambavyo hutokea. Hivi kwa nini kuku anapata mafua? Kuku ana mfumo wa hewa kama ulionao wewe. Mnaandika? Basi ngoja niendelee na porojo kidogo kwanza. Nilikuwa nimesahau kitu kimoja kwenye typhoid. Siku moja mimi naumwa typhoid, nimeenda, nilikuwa sijui. Nikaenda kupima typhoid. Kapima vitu vingi pale, daktari akaniambia unajua una typhoid, lakini wewe mpaka unapata typhoid utakuwa umekula mavi wewe. Sasa kula mavi tena? Akasema hakuna namna utapata typhoid bila kula mavi. Kwa hiyo typhoid ni changamoto hata kwetu sisi. Sio ugonjwa wa masiara masiara. Nadhani umeelewa kina ambacho huwa kinatokea kwa kuku mpaka anatoa kinyesi cheupe, si ndio? Tayari mmemaliza eh? Tayari. Sasa hivi ni nini, ni kitu gani ambacho hutokea? Huo ni mfumo wa hewa wa kuku. Tulivu kama umeondoka hivi. Hamjamaliza? Sasa muda sasa kuna mada nyingi, madaktari wote pale wale wanahitaji kuja kupiga vitu hapo. Muda. Nini? Sasa nimeambiwa hivi, hizi mada zote zitawekwa kwenye magrupu ya WhatsApp. Utasoma taratibu mwenyewe una copy. Tumeelewana?
Kwa hakikisha leo usiondoke mpaka umeungwa kwenye grupu la WhatsApp. Hakikisha ukiondoka utasahau, si ndio eh? Nasema nini hutokea? Angalia hapa. Hiki ni kichwa cha kuku mpaka nimemkata katikati hapa, na hapa ndipo madhara hutokea hapa. Kuku ana mfumo wake wa hewa umegawanyika. Nishawahi kulisema hili. Umegawanyika mara mbili, juu na chini. Na kila sehemu kukitokea maambukizi kuna dalili zake na kuna dawa zake. Si kila dawa inaweza kutibu aina fulani ya mafua. Ndicho nachotaka uondoke nacho leo. Sio kila dawa. Kila mahala panapoathirika pana dawa zake, kwa sababu hizi dawa pia zina sifa tofauti. Tumeelewana? Hizi dawa zina sifa tofauti, na ndio maana madawa ni mengi, kwa sababu yana sifa tofauti, yanafanya vizuri kwenye mifumo fulani fulani. Dawa fulani ni mzuri kwenye mfumo fulani, ukiileta kwenye mfumo wa chakula hamna kitu. Kwa hiyo kama hujui wewe unahisi kuku anaumwa, emleta ile nini dawa gani ilibaki ile fluba nini wape, kumbe maskini wana coccidiosis. Baada ya dawa Farmer Center dawa zao fake fake fake. Alafu hii kitu ngoja nikizungumze. Ndugu wafugaji, sisi ni Farmer Center. Ni kampuni pekee, tunasema the only one, kama nasikia hivi. Kampuni ya kizalendo inayozalisha dawa yenyewe nchini Tanzania. Kampuni pekee. Kuzalisha dawa kuna masharti mengi, hayaishi kwenye serikali ya Tanzania tu, yanaenda mpaka kwenye shirika la afya duniani linazingatia hivi vitu, kwa sababu ni afya ya binadamu ndio inayozungumzwa hapa. Tumepewa certificate ya Good Manufacturing Practice, GMP. Unapoisikia Farmer Center, kwa usizani labda kwa sababu unajua mtoto naye akiwa nyumbani unamuona kila siku, wewe yani tunasema nini? Anayekujua nini? Nabii hakubariki kwao, lakini ukivuka tu nenda Zambia pale tuko super na nchi zingine. Kwa tuna GMP, a GMP certified company. Kwa hiyo si yani tunapoleta dawa hapa si kwamba zimetengenezwa vichochoroni, zina mihuri. Labda huwa mpati nafasi ya kusoma. Zimethibitishwa, zina registration, zina kila kitu. Ukigoogle tu hapa Fluban, tititi, nenda kwenye website ya TMDA utaiona kwamba hii tumeicertify inaweza kufanya 1 2 3 4. Kwa hakuna kitu kinachoitwa fake. Hata sisi tuna kitu kinaitwa QC, Quality Control System. Tunapoichukua Fluban tunaipa batch number labda fulani. Tunapowaleteni dawa tunabakiza sample kwa ajili ya kutrack anything kinachofanyaje, kinachotokea. Kuna minimum concentration ndio tunairuhusu iende. Kwa ile dawa ile batch kabla hatujakupa tunapima concentration, tunataka 5 labda 10 concentration percent maybe labda, si ndio? Tunapoipima isipoleta 10 haiwezi kutoka kiwandani pale. Natamani si niwabebe niwapeleke muone yale mamitambo. Hivi una ile nani Kasimu? Una ile nani ile video jinsi tunavyofanya mambo kule. Ingekuwepo baadaye wakipumzika waonyesheni. Kwa hii dawa mkiziona hapa sio za masiara. Zimepimwa na zimepita kweli kwenye viwango sahihi. Unaenda kokote kwa sababu tayari imethibitishwa. Huwezi kupewa GMP hivi hivi. Upewi. Uliza. Kampuni kuwa na GMP huwezi kupewa. Sasa na namba ya NIDA hivi anapewa mtu asiyokuwa Mtanzania? Hivi kweli una hela za kumuonga WHO akupe GMP? Tuna hela za kwenda kuwaonga wale jamaa wa Marekani watupe GMP? Hatuna sisi hizo hela, wanatupa kwa sababu tunastahili. Nitaka niweke hili clear. Kwa nini ambacho hutokea? Ya kuku ana koromeo. Nitumie neno koromeo ili unielewe. Koromeo ni kidude kile kigumu kigumu. Kile kidude kina kama fagio. Hizi tunaziita siria. Unaona mambo hayo. Jamani, hivi hamnitunzi? Sieleweki. Njooni basi na wengine. Nipeni bana. Nitakunywa maji nje hapo.
Kama umenielewa lakini. Kwa kuku ana koromeo na kuna vitu hivi. Si ndio? Hivi ni vifagio. Kukitokea maambukizi kwenye hivi vifagio, kuna dalili utaziona. Mimi huwa nasema siku zote, wale ambao mmesikiliza video zangu, huwa nasema hivi, kuku ana mapafu kama wewe. Vile vile, haya hapa na haya hapa. Si ndio? Siku kwako wanyama nyumbani, yuko hivi hivi. Yaani trust me. Hivi hivi, wala haijachorwa hii. Yaani iko hivyo hivyo. Na ana mapafu kama wewe, lakini mapafu ya kuku hayasinyai. Tulisoma biology, kusinyaa na kutanuka. Sasa bahati mbaya Mungu alivyoumba haya mapafu hayana hicho kitu. Isipokuwa yenyewe ili gaseous exchange iweze kutokea, mbadiliko, tunasema mbadilishano wa hewa chafu na safi unatokea kwenye hivi vifuko hivi. Ikitokea maambukizi hapa, na mara nyingi inakuwaga E. coli. E. coli, watu tunaofanya E. coli tunaangalia kwenye utumbo, hapana, huko mpaka hapa. Hichi ndio utokea. Ama mycoplasma pia naye anaweza kafika hapa. Yaani kama umemkaba hivi, kwa sababu yani ile hewa haitembei vizuri, anapata shida. Hii kitu hutokea kwa kuku wa nyama kipindi cha joto. Kuku wa nyama wanakufa mno wakipata maambukizi kipindi cha joto. Kwanza mwenyewe kuku unajua hana vinyweleo, anatumia mdomo. Afu wakati huo ulete tena changamoto nyingine. Kwa kuku wanapata shida sana. Kwa aidha maambukizi hapa kwenye koromeo, haya unaona uchafu unatoka makamasi na nini, kwa inakuwa ni maambukizi hapa tu. Sasa mimi napendaga kuzuia kabla sijaanza kukupa kutibu. Huwa napenda kuzuia. Hii ni tiamlin. Tiamlin bana, tialin, lakini ni tiamlin. Sisi tukiiona tiamlin tunaiangalia kwa jicho tofauti. Ndio dawa first line kwenye mycoplasma infection. Na mycoplasma ndani yetusumbua kwenye mfumo wa hewa mara nyingi. Ndio maana unaonaga hivi, ushawahi kuona dawa imeandikwa CRD? Nani anasomaga zile dawa? Wanaandikaga CRD. Kwa mycoplasma ndani anahusika. Anatusumbua sana. Kwa tialin ndio dawa the first line. Lakini kwa wale tunaofuga kuku kwa ajili ya mayai ya kutotolesha, hii tialin ndugu yangu, ondoka na leo, inaongeza utagaji. Inaongeza utagaji kwa kasi kabisa. Kwa kuku kama alikuwa anasuasua kutaga, ukimpiga tialin na kuhakikishia pasenti itaongezeka. Lakini pia Tylofarm unaweza kuitumia kuweka kwenye chakula, kwa sababu tylosin ndio first line ya mycoplasma. Kiacha tialin kwa second tunatumia tylosin na unaweza kuweka kwenye chakula. Lakini mimi nilicholenga hasa leo, yani nilikuwa nakimbiza ili nifike hapa. Nilikuwa nakimbiza ili nifike hapa kwenye neno Tiamdox. Sisi ni Farmer Center. Tuliona kwamba changamoto ya mafua kwa kweli wafugaji inawateseni sana. Na dawa sasa inafikia hatua mpaka dawa zingine zimezoeleka sasa. Tukaona hapana, tumekuja na hiki kitu kinaitwa Tiamdox. Ndugu mfugaji, hii formulation hii Tanzania hii utaipata kutoka kwenye makampuni mawili, lakini moja ya kampuni kubwa ni Farmer Center, na hili sisi tumelichungulia. Humu ndani kuna Tiamli na kuna doxycycline. Mafua inaweza ikawa ni sababu ya mycoplasma labda, si ndio? Inaweza ikawa ni sababu ya E. coli. Hizi dawa zina sifa tofauti. Tialin inaweza kufanya vizuri sana kwenye mfumo wa hewa, lakini kuna damu ndio maana muda mwingine unatibu lakini hupati matokeo kwa sababu umekosa dawa sahihi. Lazima upate dawa yenye uwezo wa kupenya kuingia kwenye damu ili kuweza kwenda kuondoa bakteria, na humu tumekuwekea kitu kinachoitwa doxycycline. Umeelewa? Kwa kuna dawa mbili, Tialin kuua wale bakteria ambao wako pale local pale kwenye mfumo wa hewa, lakini plus doxycycline. Lakini wale tunaofuga hivi naruhusiwa kutaja mnyama? Naruhusiwa? Mnyama. Mnyama Mnyama huyu. Umemwona huyu? Yule mnyama tunaita Noah. Bana yeye. Ananenepa ukimpiga hii. Huo ndio ukweli. Huyu hapa huyu.
Tylofarm feed. Bana mnyama yule. Kimpiga hii hatari. Mnyama uliza wenzio watakwambia. Huyu mnyama kuna kitu kinaitwa dysentery kwa nguruwe wanaharisha sana. Ukimpiga tiamulini kata yani faster. Si ndio? Kwa yani wale mnaotaka kumnenepesha mnyama yule Tylofarm. Babu, mi si ndio? Mimi unajua ni daktari wa mifugo, nimefundishwa yote na shuleni kule mwalimu akawa kinaona na ndevu, ambia shehe njoo. Sasa naleta ule mnyama, kuna namna ambavyo watu tunamuhasi, lazima uingize huku. Unakishika kile kidogo, kichwa kinaingia huku, unafanya hivi. Kwa hiyo unamshika. Kwa hiyo nimemsoma vizuri sana na namfahamu. Kwa Tiamdox napendekeza kabisa wale wenye changamoto ambao tumetumia dawa hakuku hawarespondi, mafua, Tiamdox utanikumbuka na kuhakikishia. Na hii somo hupati popote, si kila mtaalamu anaweza kunyua mambo Kwa Tiamdox hii Tiamdox tunaelewana eh? Mafua Tiamdox, mafua Tiamdox, mafua. Lakini kuna dawa ambazo tumezizoea Tylofarm hapa sitakaa sana, kuna CTC. Labda kwenye CTC nitaka nisisitize kitu kimoja hapa. In case kuna mafua yale ya kukoroma rrr, rrr. Hivi kwa nini mmeshagundua hayo mafua huwa mnahangaika sana kuyatibu? Hamtumii dawa sahihi. Nyinyi mnatumia tylosin mara nyingi. Tylosin yenyewe ina kweli ina uwezo wa kupenya kwenye mapafu vizuri, lakini kilichotokea mfumo ulioathiriwa ni wa chini kwenye vile vifuko. Tylosin haina uwezo mzuri wa kufika kule. Ndio maana kuna kitu kinaitwa CTC. CTC ina uwezo mzuri wa kufika kule. Kwa mafua ya kukoroma pia unaweza kutumia CTC. Tumeelewana 20%. Otherwise Flubani, Tidox ni dawa ambazo tumezizoea. Sidhani kama na haja ya kukaa hapo. Sasa mimi nataka nimalizie hapa Power Leaf. Andikeni kabisa. Umeiona hii? Si ndio? Na hapa ndo wafugaji wengi tunapojichanganya. Hii ni Power Leaf. Ndugu mfugaji, hizi dawa ulizowapa kuku ni sumu pia. Si ndio? Zinapita kwenye system ili kuku aweze kupona, lazima zipite dawa zifike kule. Dawa zinatibu lakini na zenyewe zina madhara yake. Si ndio? Hii ni kama tulivyoliona limeathiriwa na typhoid ilivyokuwa namna ile. Figo nadhani tumeliona. Kweli wadudu wameondoka. Je, afya ya ini inarudije? Lazima ujiulize hilo swali. Ndio maana kweli unatibu typhoid ama mafua, kuku wa mayai, lakini bado hawaongezi kutaga kwa sababu hujafanya kitu cha kumalizia. Tunaita kuwa flashi, kuondoa sasa zile sumu. Hata sio bei ghali, kile kichupa kidogo sidhani hata kama 5,000 kinafika kama una kuku wachache. Kama unaweza kununua dawa 20,000, unashindwa kununua flashi kwa ajili ya kuondoa zile sumu ili kuku wako afike kwenye level inayotakiwa. Kwa andika Power Leaf, muhimu sana, mimi nasisitiza. Na hapa ndipo watu tunajichanganya. Wewe unaweza kuisha tibu. Ukishaona dalili zimeondoka, kuku amechangamka, basi nimemaliza. Lakini kumbuka kuku wa nyama tunahesabu siku. Ukizidisha hata siku tatu tu ni hasara. Kwa mpe kitu kiweze kwenda kuflashi, sumu itoke, afya ya ini irudi, afya ya figo irudi, mifumo irudi pahala pake, ili kuku wa nyama anapopiga groa yake ile kubwa kubwa ile ajaze misuli, kidari, si paja, si na vitu vingine. Ama kuku wa mayai anapopiga mashi yake, lea mashi ile iweze kwenda sasa kukupa mayai. Lakini ukiacha unajichelewesha, utamsubiri mpaka siku 14 kuku wa mayai kurudi kwenye piki, wakati ungemrudisha tu within 3 days akarudi ukapata pesa. Kwa Power Leaf hii hapa. Hope leo baadhi mtazichukua, sio bei ghali, kama umekuja na vijisenti kidogo, chukua ukaprove nayo, kwambie haya uone. Mimi ni daktari, nina jicho la kiufugaji kwa sababu mimi mwenyewe nafuga, lakini nina jicho pia la kidaktari. Na wahudumieni huko mitaani, wengi tumekutana. Kwa tunasahau hiki kipengele. Hii ni flash. Si ndio? Hata wewe ukiumwa malaria hivi wanaisha kukupiga kwinini? Wanakuambia ufanyeje kwenye kula? Kwa nini wanakuambia unywe maji mengi? Kwani nikiendelea kunywa glasi yangu moja kuna nini?
Sasa mbona kwenye kuku hatufanyi hivyo hivyo? Wanahitaji nutrition, si ndio? Kwenye ini zile liver cells, hepatocytes zimekufa, tunahitaji regeneration of hepatocyte. Na kuku atawezaje kufanya hivyo? Power Leaf. Unaporuka kipengele cha Power Leaf una miss. Maafisa ugani, sisi tumeelewana. Kwa tunapokuwa kwenye agrovet zetu pale, unapomaliza fanya treatments, fanya na supplements. Unapoacha kufanya supplements, unamdhulumu kuku. Kwani yeye anatoa wapi? Kuku mwenyewe umemfungia. Basi ungewaacha wakaenda kula kule, wangepata majani si nini, wangepata virutubisho hivi. Lakini umemfungia. Unamtibu tu, unamkunguta matanini si taitai zile taidox, unampiga na manini. Baada ya hapo nani, unaachana naye. Hapana, mpatie lishe. Wala hata sio gharama. Sisi tumeelewana. Sasa baada ya hapo mimi na rafiki yangu huwa naishi naye, sio nyumbani lakini kwenye simu, kwenye makaratasi. Akaniambia, bana, ukishamaliza kila kitu uliza hili swali. Shosti, umeelewa somo? Umeelewa eh? Baada ya hapo, asanteni sana Dr. Khalfan. Shukrani. Mnaruhusiwa kunitunza lakini eh?